Kitu ambacho nakitamani, natamani siku moja nirudi shule niwe mwanafunzi kama kawaida, kwa sababu ni kitu ambacho huwa kinaniumiza sana. Kila siku nimekuwa nikikiwaza, nikiamka na miss zile moments, yani it's like kwamba naamka asubuhi na mimi najiandaa na wai, nafua shati, nafua sijui socks, nafua yani hivyo na pasi, yani kuna movement ambazo nakuwa nazimiss sana na of course naniumizaga sana pia hata kisaikolojia.
Ayo TV exclusive. Millardayo.com exclusive.
Hiyo ni vitu ambavyo vipo na vipo kwenye plan, lakini sio kwa sasa. Sio kwa sasa hivi, kwa sababu kuna vitu ambavyo pia vinaingiliana. Unajua ukitaka usome pia lazima uwe akili kidogo imerelax, uwe kuna vitu ambavyo pia umevipunguza, umevimaliza, unaona? Especially ukiangalia kwetu sasa hivi mimi ndo baba, kwa hiyo inabidi ni focus sana kwenye kitu ambacho niko nacho kwanza, nihakikishe kwamba kuna vitu ambavyo vinasimama, then nitarudi shule kwa sababu elimu haina mwisho. Kwa hiyo kusoma nitasoma, na mradi kwamba umri wangu unaniruhusu na ni kijana mdogo, nitasoma tu.
Ayo TV exclusive.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa uzima mpaka leo niko hapa.
Millardayo.com exclusive.
Kwa mengi ambayo niliwapitia, labda huenda nisingekuwa hai, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru watu wote ambao wamekuwa wakinisupport. Yani I wish siku moja watu wajue jinsi gani ambavyo nathamini uwepo wao katika maisha yangu ya muziki na maisha yangu ya kawaida. Kwa hiyo nawapenda sana.